Popote pale ulipo, na kusalimia kwa salamu tukufu kabisa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu, ikiwa ni saa 5 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, na hii ni siku ya Jumapili tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2022. Bila shaka unafahamu kuna tukio kubwa ambalo nchi 35 za bara la Afrika zinasubiri kwa hamu kubwa. Wametega antena wote kusikia nini kitatokea leo kwenye fainali ya mashindano ya taasisi ya Mfalme Muhammad wa Sita, mfalme wa Morocco, ya maulama wa bara la Afrika, ambapo ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwenye msikiti wa Mfalme wa Sita, Mfalme Muhammad wa Sita, linatokea jambo adhim. Ni fainali ya mashindano makubwa kufanyika humu nchini na katika eneo zima la Afrika Mashariki. Ni mashindano ya tatu makubwa barani Afrika ya Qur'ani. Moja kwa moja ni kuachia Alhaji Swed Twaibu tuambie tukio lenyewe la fainali likoje.
Niwafahamishe tu saa 9:30 watu wote watatoka majumbani mliko na Serena walioko mahotelini wataelekea BAKWATA makao makuu ambako yanafanyika mashindano. Swala ya alasiri tutaswalia pale pale BAKWATA makao makuu, na baada ya swala tu mubashara tutaanza fainali zile za kumalizia, ambao washiriki wale ambao wamechuana au kwa kufungana watafanya mashindano ya mwisho. Baada ya hapo sasa kutafanyika zoezi la ugawaji wa zawadi kwa mshindi wa kwanza na washindi wanaofuatia. Nikufahamishe tu tutakuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Mbunge, pamoja na Mufti Dr. Abubakar Zuberi, pamoja na wageni wengine ambao wamealikwa. Ninachokusii, baada ya kuwa umehudhuria siku zote hizo au umekosa siku zote hizo, leo sio siku ya kukosa, maana ni siku ya fainali. Njoo uone mtu ameshinda kwa namna gani na amejishindia kupata nini. Ingawa pamoja na kwamba kuna mwaliko maalum, baada ya hapo kutakuwepo na tafrija saa 2:30. Wale wote mliopewa kadi maalum, tafadhali muwahi kuja katika hoteli ya Rotana iliyoko maeneo ya Posta. Baada ya kusema hayo, nawakaribisha sana, ni wasii kwamba tuje tuiangalie Qur'ani na Qur'ani itatuangalia katika majumba zetu.